Ya karibu kwenye chaneli yetu kwa mara nyingine tena. Ni leo tarehe 28 mwezi wa 8 2024. Ni tangazo la kuitwa kwenye usaili. Nitakusomea tangazo hili moja kwa moja na nitakuelekeza jinsi gani ya kuweza kupata majina yote ya wale ambao wameitwa kufanya usaili kwa kada zote za afya. Tangazo hili linasomeka kama ifuatavyo. Katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa niaba ya MDA na LGA anapenda kuwataarifu waombaji kazi wote walioomba kazi kuwa usaili unatarajiwa kuendeshwa kuanzia tarehe 2 mwezi wa 9 mpaka tarehe 12 mwezi wa 9 2024. Hatimaye kuwapangia vituo vya kazi waombaji kazi watakaofaulu usaili huo. Wasailiwa wote kwenye usaili huu wanapaswa kuzingatia mambo yafuatayo. Namba 1, usaili utafanyika kuanzia tarehe kama ilivyoonyeshwa kwenye tangazo hili. Lakini namba 2, kila msailiwa anatakiwa kufika kwenye eneo la usaili akiwa amevaa barakoa, yani mask. Lakini jambo la tatu la kuzingatia ni kwamba kila msaili anapaswa kuwa na kitambulisho cha kwa ajili ya utambuzi. Vitambulisho vinavyokubalika ni pamoja na kitambulisho cha mkazi, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha kazi, kitambulisho cha uraia, hati ya kusafiria au barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa, kijiji anakotokea. Jambo la tano la kuzingatia ni kwamba wasailiwa watakaokuja ama watakaofika watakiwa kuja na vyeti vyao halisi, kuanzia cheti cha kuzaliwa, cheti cha kidato cha 4, cheti cha form 6, astashahada, stashahada, stashahada ya juu, shahada na kuendelea, kutegemea na sifa za muombaji alizonazo. Jambo la sita ni kwamba wasailiwa watakaowasilisha testimonials, yani ama provisional results, statement of results, hati za matokeo za kidato cha 4 au cha 6 hazitakubaliwa na hawataruhusiwa kuendelea na zoezi la usaili.
Jambo jingine ni kwamba kila msailiwa atajigharimia kwa chakula, usafiri pamoja na malazi. Kila msailiwa azingatie tarehe, muda na mahali alipopangiwa kufanyia usaili. Na jambo la tisa ni kwamba kwa waombaji wote waliosomea nje ya nchi wahakikishe vyeti vyao vimehakikiwa na kuidhinishwa na mamlaka husika, kama ni TCU, NACTE ama ni NECTA, basi vyeti hivyo vinatakiwa kufanyiwa ulinganifu.
Jambo jingine ni kwamba waombaji kazi ambao majina yao hayakuonekana katika tangazo hili watambue kwamba hawakukidhi vigezo, hivyo wasisite kuomba tena mapindi nafasi hizi zitakapotangazwa tena kwa kuzingatia mahitaji ya tangazo. Kwa kada ambazo wanatakiwa kusajiliwa na bodi zao za kitaaluma, wanapaswa kuja na vyeti vyao halisi vya usajili pamoja na leseni za kazi.
Husika.
Wasailiwa wote walioitwa kwenye usaili wahakikishe wanaingia kwenye akaunti zao na kunakili namba zao za mitihani, kwa kuwa namba hizo zitatolewa siku ya usaili. Wasailiwa wote mnajulishwa kuwa hali ya hewa ya jiji la Dodoma ni baridi, hivyo mnashauriwa kuvaa nguo zinazoweza kustahimili hali hii ya hewa ya ubaridi. Basi hii ndo listi unayoiona kwenye hii video. Ni listi ndefu sana, sitaweza kuionyesha yote ya wale wote ambao wameitwa kwenye usaili huu. Sasa kama we bado hujaweza kupata PDF ya tangazo hili, unatakiwa kuingia kwenye kipengele cha comment cha hii video. Ingia hapo na moja kwa moja utakutana na comment ya kwanza ni linki. Utabonyeza hiyo linki, itakuleta kwenye kudownload PDF ya tangazo hili. Fanya hizo hatua, ingia kwenye kipengele cha comment cha hii video, lakini pia.